Kwingineko, hakuna ugonjwa wa Ebola humu nchini. Hili ndilo hakikisho baada ya matokeo ya kimaabara kwa mgonjwa aliyelazwa katika hospitali ya Kericho baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa huo hatari kupatikana hana virusi vya maradhi hayo. Hapo awali wauguzi katika hospitali hiyo ya Kericho waliwekwa kwenye hali ya tahadhari huku watu wanne wakitengwa. Enoch Sikolia ana taarifa zaidi.
Hofu ya kuzuka kwa maradhi ya Ebola nchini ilitanda Jumatatu baada ya mwanamke mmoja kuonyesha dalili zinazooana na zile za ugonjwa hatari wa Ebola. Ripoti zikijiri wakati taifa la DR Congo likikabiliwa na changamoto za kupambana na kuenea kwa ugonjwa ambao umeangamiza watu 1400 nchini humo. Katika hospitali ya Kericho, mgonjwa huyo aliwekwa katika sehemu maalum iliyotengwa na sehemu zingine za wagonjwa kama mojawapo ya tahadhari na uchunguzi wa kimaabara kuanza.
Samples were taken from her and sent to CDC Kisumu, and we are waiting for the results. So the position is that there is no Ebola reported in Kericho. Number two, even if it ended up being Ebola, we are ready.
Mgonjwa huyo anayefanya biashara katika mpaka wa Kenya na Uganda alikuwa amefika Kericho anakofanya biashara mumewe.
She was using public means. But as it is, the contact persons here in Kericho are three other people. Yeah. And they have all been quarantined.
Waziri wa afya akizuru uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA alikanusha ripoti za kuwepo kwa hatari ya maambukizi ya Ebola.
Allow me to confirm to Kenyans that the patient does not meet the case definition of Ebola. Precautionary measures, however, have been put in place, including isolation of the patient.
Aidha, serikali imeimarisha ukaguzi wa wasafiri wanaowasili nchini hasa kutoka mataifa yaliyoathirika na Ebola. Tulipowasili JKIA, msafiri huyo alikuwa amewasili katika sehemu hii kukaguliwa. Hapa kulikuwa na mashine ya kupima hali ya joto mwilini. Joto lake likiwa limezidi kiasi cha haja mwilini, alizuiliwa kwa muda na kuruhusiwa kuingia nchini baada ya kuthibitisha kilichokuwa kimepandisha joto mwilini. Serikali inasisitiza kwamba imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye anawasili nchini akiwa na virusi vya Ebola. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, Nairobi.